Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Kwa jina naitwa Esther Daniel Maisori. Natoa angalizo kwa wakina mama ambao wanachukua pesa na kwenda kuweza kuhonga wanaume ili wapate kuwapenda au kutafuta vijana wadogo wadogo na kuweza kuwahonga hizo pesa kwa kuzitumia kwa masuala ya ngono. Wengi hupenda vibenteni, hupenda kufanya starehe, na waona wengi wanapenda kunywa bia, kujifujafuja, kwa sababu wanapopata zile pesa wanaona bora maamia wakajinufaisha, waonekane wako juu, wakati hiyo ni hela ya halmashauri. Ndicho maana wanashindwa kufanya marejesho mapema na kwa muda mwafaka. Sio mkopo wa kufanya starehe, ni mkopo wa kujikwamua kiuchumi, kuondokana na hali ya umaskini, angalau tuwe hali ya saizi ya kati. Kujiweka wakfu, yani kwa kuweka uaminifu wa kurejesha vizuri marejesho yetu. Waheshimiwa wanaweza kutuangalia kwa jicho la pekee, wakaweza kutupa mkopo zaidi ya ule ambao tuliokuwa tumeuombea.
Natokea mara nyingi, lakini sisi kama vijana wa awamu hii tumejipanga kuhakikisha na sisi ni miongoni mwa wale ambao wanaenda kusifiwa na kusema kwa mazuri, sio kusema kwa mabaya tu kila mwaka.
Matatu yenye thamani ya jumla ya shilingi milioni 449. Ninayo nguvu ya kusema kwamba jumla ya vikundi 21 ya wanawake vitaweza kupokea mikopo yenye jumla ya kiasi cha shilingi milioni 195 na laki tisa na tatu mia tano. La vijana na jumla ya vikundi 19 ambao pia watapokea kiasi cha shilingi milioni 199 na laki nane. Na kundi la tatu litakuwa ni kundi la watu wenye ulemavu ambao jumla ya vikundi vitano wataweza kupokea kiasi cha shilingi milioni 57.
Katika watu wote watakaonufaika na mikopo hii, watakaorejesha mapema ndani kwa uaminifu, wawe kipaumbele inapotoka fedha nyingine. Ambao unapaswa urudishe 2000 kwa siku, 1000 kwa siku, lakini wameenda mbali mpaka kufikia kipindi namna ya uendeshaji wa shughuli hii inakuwa ni kero. Sisi kwenye baraza juzi tumempa maagizo afisa mikopo ya wilaya kwamba aanze utaratibu wa kufuatilia watu hawa ili kusudi kama mikopo inatolewa isiwe mikopo ya kuweza kuwaumiza watu wetu. Kama serikali inatoa mikopo isiyokuwa na riba, tunatamani kuona hata watu wengine ambao sekta zisizokuwa rasmi zinazotoa mikopo zinamrahisishia mkopaji huduma hii na isiwe kero tena kwa mkopaji. Imefikia kipindi kina mama unakutana naye barabarani anaongea mwenyewe, kumbe anarejesha siku 3. Sasa hii kwetu sisi kama halmashauri ya jiji la Mwanza tumesema tutahakikisha kwamba tunasimamia na uwepo utaratibu na hizi riba zikawe riba ambazo haziumizi wananchi wetu. Na ndugu zangu, katika yote haya napenda sana kuwasisitiza kwenye uaminifu na urejeshaji wa fedha hizi.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.